Shuhuda wa tukio hilo ambaye aliokoa miili hiyo na kuweza kuhifadhi mali kadhaa akazungumzia jinsi tukio hilo lilivyotokea na jinsi alivyostiri mali hizo.
Mazingira ya pale nimekuta watu wamekufa watatu kama baba Joshua na binti mmoja. Kwa hiyo wakabaki mama, akabaki binti wa kazi yule ambaye sasa hivi ndio kwa Mloganzila, akabaki kuna binti fulani hivi mweupe katika pale katika zile picha, alafu akabaki yule brother mwenye miwani. Mama yule akaniomba akanambia, "Mwanangu, naomba nisaidie kwenye hili, tusaidie kwa sababu hatuna msaidizi hapa, tusaidie ili mradi tuweze kutusimamia kwenye hili." Mimi nikamkubalia kwenye hilo, nikamsaidia, nikamwambia mimi mbona niko tayari tena kwa muda mwingi na kwenye hili mimi niko tayari kulibeba kama mimi. Sasa kwa hiyo dakika mwishoni tukaanza kupakia wale ambao majeruhi kuwapeleka hospitalini. Tukaenda hospitalini lakini yule mmoja hakufika hospitalini ambaye yule mweupe, kwa sababu alikufia kwenye guta, kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo dakika ya mwishoni tukaanza kwa matibabu pale, nikaanza kuchukua simu kutafuta ndugu na jamaa ili mradi kuweza kuwapa taarifa kuhusiana na hili swala lililotokea pale. Na kutoka pale nikaanza sasa kufanya process za kuweza kuwajua ndugu na marafiki, kuweza kuwapa taarifa hizi kusudi kwamba niweze kupata msaada na mimi pale nilipo, sababu niko peke yangu. Kwa baadaye pale hospitalini tumepewa notice ya kutoka kwa sababu wagonjwa walikuwa na hali mbaya, ndio tukapewa notice ya kutoka kwenda Msoga. Baada ya kutoka, kabla ya kutoka na maiti zile zikaja za kule kwa ambazo zilikuwa tumeziacha kule kwenye nanilio kwenye ajali kule. Kwa hiyo zikawa zimekuja pale na defender ya Kiwangwa, tukaja tukazisaini pale maiti, ikapakia na maiti ambayo ilikuwepo pale, maiti zile zikaondoka Monchwali Bagamoyo na mabegi.
Kwa kuwa familia imekiri hivyo, mimi ninaamini mama atamtazama kama ambavyo alikuwa akiwatazama kina Joshua na wengine, maana ni tendo ambalo sio la kawaida. Kitu wanachoogopa, ajali zipo ndio, lakini watu wanapopata ajali na pengine hata hawajapoteza maisha, lakini mali zao zimepotea. Lakini Miraji amejitahidi kuwa mwaminifu na ni moyo wa pekee. Na kwa kuwa tumekuita hapa madhabahuni, tunajua sisi katika imani madhabahu ni mahali ambapo watu wanakutana na Mungu. Kwa hiyo Miraji, uendelee kukutana na Mungu akubariki zaidi.
Vijana wanatakiwa inapotokea ajali walinde mali za watu ambao wamepata ajali. Imetokea mara kwa mara, ajali ikitokea unakuta mtu ananyang'anywa vitu vyote kabisa. Lakini nashukuru sana kuna kijana ambaye ameokoa mali za hawa marehemu. Hilo ni fundisho sana, tunatakiwa tujifunze sana.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.